Mitaa ya kijijini kwangu hapa. Na naitwa Joseph Yona wa Chalinze kama mnavyonitambua. Lakini nashukuru mmeniuliza swali moja zuri sana kuhusu, nilikuwa sipendi sana kumzungumzia mtoto wa rais, kaka yetu huyu, kaka wa taifa hili, Abdul, lakini ngoja nizungumze kwa sababu nimeona mambo yanakuwa mengi. Anazungumza huyu Fyatu Polepole, anazungumza yule binti aliyeshuhudia baba yake akilawitiwa Mange Kimambi, naye anamzungumza, lakini anazungumza anayejiita askofu. Maana yake ni mimi nishamuita ni askofu tapeli, sababu hawezi kuwa unaitwa askofu afu unazungumza uongo ambao haupo. Kwa hiyo mambo mengi yamezungumzwa kuhusu huyu kijana kwamba yuko sehemu fulani, mara anauza nchi, mara si amepewa miradi, mara anamcontrol mama yake. Yamezungumzwa mengi, sio kumcontrol tu, yani hadi kuuza sijui nchi, kufanya nini, yani vitu vya ajabu sana, kwa sababu haiwezekani mtu ameshika madaraka yake, lakini leo anamuhusisha na familia yake, hasa kupitia mtoto wake wa kiume. Kubwa wanalitafuta ni kumuumiza. Unajua ukitaka kumuumiza mwanamke, we mguse mtoto wa kiume. Yaani hata mimi mke wangu ukitaka kumuumiza zaidi, gusa mtoto wa kiume. Na mimi ukitaka kuniumiza mimi mababa, gusa mtoto wa kike. Na ndio mimi ninavyoona hata nyumbani. Kwa hiyo hawa jamaa wameshagundua, hey, tumuhiti vipi Dr. Samia? Tumuhiti kwa mtoto wake wa kiume anayempenda sana ambaye anaitwa Abdul Hafidh Amir. Kwa hiyo wamejaribu sana kumzungumza kwamba, lakini mimi naomba niwarudishe nyuma waandishi wa habari. Kipindi akiwepo anaongoza nchi mzee Mkapa, walianza kumzungumza Mkapa. Yeye hakuzungumziwa sana watoto wake kwa sababu walishindwa kuwaelewa watoto wa Mkapa. Watoto wa Mkapa walikuwa wasiri sana. Lakini alipokuja Jakaya Mrisho Kikwete ilitengeneza zengwe. Walituambia mambo mengi. Ridhiwani Kikwete huyo ambaye ni mbunge ndio mmiliki wa sheri nyingi. Bahati mbaya zaidi wengine tumefanya kazi kwenye hayo masheri, tumefanya kazi kwenye makampuni ya mafuta. Sijawahi kuiona hata Ridhiwani kitu. Mimi najua hayo makampuni ni ya watu hawa, lakini wanamsingizia Ridhiwani ndio mmiliki wa viwanja hivyo. Ukifika Mikocheni ndio mwenye nyumba hii, ukienda Sinza ndio mwenye nyumba hii, Ridhiwani ndio mwenye maisha haya. Kwa hiyo vitu vingi vilizungumzwa kuhusu Ridhiwani Kikwete, paka makampuni makubwa ya mafuta haya ambayo tunajua yanamilikiwa na nani, lakini yalihusishwa na Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete. Mambo mengi yalizungumzwa. Sasa leo wameshaona nini cha kufanya, wajaribu kumtafuta Dr. Samia azungumze ili aseme neno, lakini amenyamaza kimya, anaendelea kujenga taifa lake. Kwa hiyo sasa hivi wameamua kumwataki kwa mtoto wake wa kiume ambaye ni Abdul Hafidh Amir. Wamesema ndio yeye anaongoza nchi, lakini hao hao wanasahau Watanzania wana akili sana. Hao hao wanaomzungumza Abdul kwamba ndio anaongoza, hao hao ndio wanazungumza Jakaya Mrisho Kikwete kwamba ndio anaongoza. Sasa nchi inaongozwa na nani? Hujui. Baadaye unakuja kugundua kumbe ni mafyatu, inabidi tuwaache waendelee na maisha yake. Lakini wanazungumza sasa baada ya kutoka kwenye kumuendesha mama, kumuendesha nchi, wameshindwa, wameona haingii, wamekuja sasa kujaribu kumuhusisha na miradi mikubwa mtoto wa watu. Bahati nzuri siku moja nimemsikia huyu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila anazungumza. Kuna mtu mmoja alikuwa anapiga naye mazoezi. Mtu mmoja anaongea naye anamwambia hivi hivi, ujue Chalamila, unaona hiyo kituo cha mafuta, hicho kituo cha mafuta ni cha Abdul mtoto wa Dr. Samia. Ah, kweli? Basi wanaenda mbele, wanaendelea kukimbia, anamwambia ujue Chalamila, unaona hiyo jengo hiyo, ni la nani? La Abdul mtoto wa Samia. Chalamila akamuulizaje? Alipofika sehemu akamuulizaje? Kumbe wanaenda anampeleka, unamjua Abdul mtoto wa Samia? Akamwambia kwa kweli simjui. Sasa mbona unaongea uongo? Akasema na mimi nasikia. Akamwambia mtoto wa Dr. Samia huyu hapa unayemuona hapo mbele. Akashangaa na akabutwa kwa sababu ndio anamuona mbele kwa mara ya kwanza na hajui chochote zaidi. Amesikia mambo haya ya kina Gwajima, amesikia mambo haya ya kina Polepole, mambo ya uongo ya kina Mange Kimambi. Kwa hiyo nani Chalamila akasema nikagundua huyu kijana anafuatilia mambo mengi mitandaoni, ana evidence, ana kitu chochote anachokijua zaidi ya uongo mtupu. Sasa mtu kama anahusika na masuala yake ya biashara, sio masuala ya nchi. Ndio maana nikauza Watanzania, hivi mshahara wa rais ni shilingi ngapi? Hivi Watanzania tunamlipa shilingi ngapi mama yetu huyu Ili atuongoze nchi yetu. Chama cha Mapinduzi, kama mwenyekiti wa chama, Chama cha Mapinduzi chenye aseti nyingi katika taifa letu kinamlipa shilingi ngapi? Leo mtoto wake anashindwa hata kumpa pesa kwa ajili ya kuendesha biashara zake. Kama mtoto ana hobi za siasa, yeye ana hobi ya biashara zake, anashindwa nini kuendesha biashara kama mama yake anakopesheka? Kama yeye mwenyewe anakopesheka, mabenki anakope. Mimi mwenyewe Joseph Yona na kautumishi kangu kamshahara mdogo, kamshahara kananitosha kabisa na familia yangu, lakini nafanya biashara. Unashindwaje kumruhusu mtoto wa watu akafanya biashara? Kwa hiyo ndio maana ukiangalia mtu kuwa Gwajima anaondoa uhalali wa uaskofu wa kitapeli ni kwa sababu anaongea mambo ambayo ya uongo ya kitapeli, kama alivyokuwa anasingiziwa Ridhiwani Mrisho Kikwete. Leo huyu Humphrey Polepole tunajua ni fyatu, lakini hamna shida, yeye anatafuta ni content creator, lakini sio mbaya. Amejaribu kumhusisha mtoto wa rais na mambo ya uongo ambayo hayapo katika taifa letu. Leo anadanganya kwenye miradi hii, anamconnect na mama, lakini anamconnect na Angela Kizigha, ambayo ni vitu vingine vya uongo ambavyo havisaidii katika taifa letu. Lakini vile vile yule mwanamke kule nchi za nje naye anamconnect. Kwa hiyo ukiangalia ni hawa watu waongo waongo, wambea wambea, wanajaribu kumtafuta mama lakini hawawezi kuongea kwa sababu vitu hivi vyote mwisho wa siku vitapita, na Watanzania atakuja rais mwingine, huyo rais mwingine naye mtoto wake akiwa mbele naye atasingiziwa kama alivyosingiziwa Ridhiwani, kama alivyosingiziwa Abdul, kama atakavyosingiziwa huyo mtoto wa rais anayekuja. Labda Kombo, na wewe unaweza kuchomekea hapa kwa sababu mambo yamekuwa mengi sana, mambo ya uongo kuhusu huyu mtoto, lakini unaweza kuchomekea ili tuwaweke Watanzania waelewe ni nini ambacho hao wambea wanamzungumza huyu mtoto ambaye ana hatia katika taifa letu.
Mimi Yona niseme tu kwamba Watanzania ni watu wenye uelewa mkubwa sana, na wewe bahati nzuri umezungumza vitu vikubwa sana, umeweza kutolea mfano wa Ridhiwani Kikwete, ushanifahamu jinsi alivyoshutumiwa kwamba masheli mengi ni ya kwake na makampuni mengi ni ya kwake, na umeweza kutoa hapa mfano wa mkuu wa mkoa juu ya mtoto wa Rais Samia Suluhu Hassan, Abdul Alim anaitwa kitu kama hicho, Abdul Alim.
Sana sana. Abdul Alim
Watu wamuita tu Abdul lakini hawajui jina yake halisi.
hawajui jina.
Ushanifahamu?
Okay, hata
Ndio maana nasema majina yenyewe hawajui, kazi yao ni kusingizia tu watu.
okay.
Ushanifahamu? Na ukiwaambia wataje hilo jina, mdomoni mwao hawawezi kutaja kwa sababu ni waongo.
Abdul Halim.
Ndio jina lake.
Bora na mimi nijifunze hilo jina.
Ushanifahamu Kwa kilichopo ni nini? Siku zote hata mimi Kombo leo nikapata nafasi nikawa kiongozi wa nchi, lazima atatafutwa mtoto wangu. Akishatafutwa mtoto wangu, lengo tu achafuliwe mtoto wangu. Akishachafuliwa mtoto wangu, target kubwa ya watu hawa kumchafua Abdul Alim, target yao ni hii moja, ni kuweza kumsabotage rais, kumuondoa kwenye fikra ya uongozi rais, na kuweza kumtilia chuki rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya familia yake na wananchi wake. Yaani wananchi wamchukie Rais Samia na familia yake. Kwa sababu hii kampeni Yona haikuanza kwa Tundu Lissu, hii kampeni haikuanza kwa nani? Haikuanza kwa Gwajima, haikuanza kwa Polepole. Hii kampeni imeanza ndani ya Chadema.
Na ilianza
Nchi hii ubaya zaidi, hawa watu wanaojiita wapinzani kama kina Gwajima, kama kina Polepole, hawana elimu ya siasa. Ni namna gani wataendesha propaganda wakiwa nje ya Chama cha Mapinduzi. Yote yanatokana na uelewa na elimu hawana. Ndio maana wanaingia kwenye maisha ya mtu binafsi. Ushanifahamu? Sasa hivi ndio maana wanaingia kwenye maisha ya mtu binafsi ambaye ni maisha ya Daktari Samia Suluhu Hassan na familia yake. Kama wao wangekuwa na hoja zao, wangezitoa hoja zao, sio kuataki maisha ya mtu binafsi. Kama yule kahaba kule nje, yule hana hoja, yule ni muasho unamsumbua.
amefilisika.
Amefilisika. Naposema amefilisika ni mtu asiyejitambua. Kwa hiyo hakuna Mtanzania atakayeelewa eti kwamba mtoto wa rais wetu eti ndo anaendesha taifa. Nchi na utaratibu, wasimsingizie na wasitake kumjaza uongo. Unajua kuna watu wanatengenezewa, sisi ambao tunaamini imani kwa Mungu, wanatengenezewa njia nzuri ya kuishi kama Rais Samia na familia yake, kwa sababu wanasingiziwa mambo mengine ambayo sio ya kwao wala sio, na wanaosingizia lengo lao ni kwa sababu ya maslahi machache tu ya leo na kesho. Kitendo wanachokifanya cha kumsingizia ndugu yetu Abduli, kwa sababu ni kijana mwenzetu, ni kijana mwenye roho nzuri, ni kijana asiyekuwa na sifa mbaya popote. Nenda katafute CV yake chafu. Laiti kama wangekuwa na CV chafu ya kwake yeye, wangekuwa na CV eti ni mtu wa maklabu tokea miaka ya nyuma, leo hii nchi isingekalika, wangempiga picha kila kona.
Wangempiga picha.
Ndio maana wanajaribu kubahatisha Kitu fulani cha mtu fulani, kitu fulani cha mtu fulani. Ushahidi hakuna.
Hawana tangible.
Hakuna Mtanzania mwenye ushahidi. Juzi eti kuna klipu Mange Kimambi kaiposti kimwonyesha eti anasema Abduli akiwa Dubai. Kwani mtu mimi Yona kama mimi nasafiri nenda nje kidogo kwenda kutembea. Kwani siwezi?
Unaenda?
Mimi sina maisha. Abduli ana maisha yake, Daktari Samia ana maisha yake. Rais Samia ndo rais wa Tanzania, Abduli atabaki kuwa mtoto tu wa kiongozi, kusha kazi. Lakini swala la kuwajaza Watanzania chuki juu ya Abduli, mkome kama mlivyokoma kunyonya maziwa mama zenu. Mimi nawaambia ukweli. Siwezi kukaa kimya. Wasimsingize rais wetu, wamwache rais wetu afanye majukumu yake. Sisi wote ni watoto wa Samia. Hadi wewe mwenyewe unajiona ni mtoto wa Samia, kwa sababu Samia ndiyo mama wa nchi.
Ndio mkuu wetu.
Ni mkuu wetu. Hata wewe Polepole ni mtoto wa Samia. Ushanifahamu? Nazungumza kwa jazba kwa sababu huwa sipendi mtu ambaye ni mtu ambaye msafi asiyekuwa na ugomvi na mtu. Abdul hujawahi kumuona kitwiti chochote, wala hawajawahi kuona mtandao wa kijamii, wala hajawahi kuona kitu chochote cha Abdul. Ushawahi kuongea naye?
Ah, wapi.
Wala kashfa yake yote, wala sura ya Abduli. Hapa leo muite Polepole tuonyeshe sura ya Abduli, utasikia wanaitoa sura mtandaoni. Muite nani Gwajima, wanaitoa sura yapi ya mtandaoni?
Ile ya kwenye harusi moja tu.
Ya kwenye harusi, picha moja tu.
Wanaye ya kwenye harusi tu.
Moja tu. Leo tukisema tuanze kuangalia machafu, tunajua Polepole alikuwa anaenda kununua madada poa wapi? Alikuwa anaenda kununua madada poa Masaki. Hilo tunalijua.
Wala kapicha kamoja.
Mchungaji Gwajima tunajua mpaka X ilivuja. Akasema eti wametengeneza, mimi nikasema uongo.
Mapicha yake ya ovyo.
Gwajima silivuja X zake. Mange Kimambi tunajua alikuwa Mange Kimambi alikuwa anajua kuna alikuwa anajiuza hapa Las Vegas.
Nyingi tu. Tunazo.
Ushanifahamu?
Las Vegas.
Kuna jamaa yetu mmoja alikuwa ni muuza machungwa. Mange Kimambi anatoka amevaa nguo Sara Dira, anatoka Sinza. Anafika pale anabadilisha, anavaa nguo za uchi, anaingia kujiuza. Wote wana sifa mbaya.
Alafu hao ndio watushauri kwenye nchi yetu.
Alafu wao ndio wanakuwa washauri wetu sisi, ambapo leo hii hata wewe ndugu yetu mtazamaji haujawahi kuwa na sifa mbaya hata moja. Leo Mange Kimambi, na mimi nimekutajia ukweli. Gwajima una ushahidi, una ushahidi?
Upo ni mwingi umejaa.
Upo mitandaoni umejaa tu. Polepole tuna ushahidi alikuwa anaenda kununua kule Oysterbay, anaenda kununua wanawake. Ushanifahamu eh? Mange Kimambi alikuwa anajiuza wapi? Las Vegas. Ushanifahamu? Na sio Las Vegas, makumbi yote ya starehe. Yule mzungu kampata wapi? Mzungu amempata katika nyumba za starehe.
Akaondoka naye.
Akaondoka naye. Tena aliondoka naye michezo michafu alikuwa anaicheza Mange Kimambi. Leo hii unakuja kumchafua mtoto wa kiongozi asiyekuwa na hatia yoyote. Yaani sawa sawa leo wanamtafuta mtoto wako wewe wamchafue, bahati mbaya hawamjui.
Wanalaana wale.
Kwa wanalaana. Mtu aliyezoea laana, mtu aliyezoea dhambi ndiye mtu anayezusha mauongo kwa watu. Kwa kiufupi, naombeni msimguse Abduli, msimguse Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi nakwambia kweli. Mimi nakwambia ukweli. Nawaambiaga nitazaa nao, wanachukiaga. Yona, ukimgusa Abduli, ukimgusa Samia, ukimgusa Dr. Nchimbi, sio niseme neno gani?
Ukimgusa Dr. Mwinyi.
Dr. Mwinyi, nasema tutawabusu tu. Kuwabusu kwenu maneno matamu kama haya ya kuwaambia acheni unafiki, acheni uongo. Siasa sio uongo. Siasa sio kumwataki mtu kwenye maisha yake. Mimi naiomba serikali, ili niombe kwa serikali, mtu yoyote anaingia kwenye siasa asiingie kwenye siasa mpaka aingie darasani, aisome siasa. Si unanielewa?
Wajue na brain yake.
Wajua na brain yake. Siasa iwe taaluma kama taaluma nyingine.
Ya kabisa kabisa.
Isiwe tu watoto tu wengine wajui maana ya siasa, wanakuja kuvamia, kuzusha uongo, wanashindwa kuingia kwenye siasa, wanaanza kuataki maisha ya mtu mmoja mmoja. Sisi tukianza kusema siri zao hapa, tumesema tu chache. Kuna watu hapa ni wanaume lakini ni wanawake pale. Kati yao mimi naweza nikamtaja, simtaji na mheshimu. Kuna mtu mmoja hapo katika hao wazungumzaji watatu hao, mmoja ni mwanaume lakini mwanamke anatumika. Haya yote tutaki kuyasema. Msiataki maisha ya mtu mmoja mmoja, tuzungumzie mambo makubwa ya kinchi. Abduli hana tatizo na mtu. Abduli ni mtoto wa watu, ni mtu wa watu, ni kipenzi cha watu. Muacheni. Tokea zamani, hata kabla Dr. Samia hajawa rais, hajawa makamu wa rais, Abduli ni mtu wa watu, nakwambia ukweli.
Anafanya kazi zake kwa utulivu.
Anafanya kazi zake kwa utulivu, ndio maana huna kashfa yoyote ambayo unaweza ukaisikia kwake.
Zaidi ya kumsingizia tu.
Wanamsingizia tu na kumsingizia, leta evidence. Abdul anafanya, leta evidence zote, Leta ushahidi tuuone.
Leta ushahidi. Kwamba picha wanayo moja tu.
Picha wanayo moja tu.
Wanako kapicha kamoja.
Wana picha hizi mbili.
Okay.
Moja amevaa kitai kile.
Moja amevaa kitai, moja alikuwa alienda kutembea.
Alikuwa sijui kwenye harusi.
Yule si mtoto kiongozi, alienda kutembea nchi moja, akaa amekaa na Museveni tu. Amekaa tu hivi.
Ile nani?
Ile tu ndio picha mbili.
Ile alienda na nani?
Na
Na Dr. Samia walienda Uganda.
Uganda.
Walikuwa pamoja, alikaa na Museveni hapa. Yako ndio kapicha ambako kapo kwa sababu mama alienda naye.
Wanazitumia ndio picha wanazotumia hizi mbili tu.
Mbili. Kamoja katai.
Je, tuanze kufumua siri za, tuanze kufumua picha za Polepole? Tuna kashfa zake.
Mitandao siku hizi inatublock, tungeweka ma connection yao.
Mitandao kwa sababu ya maadili yetu, na sisi ni Watanzania ambao tungeweka ma connection yenu.
Tungeweka ma connection.
Yaani mkijifanya nyinyi wasafi tuna uchafu wenu.
Connection na Gwajima tunaweka sisi.
Hiyo sitaki.
Sisi tunajua mambo ya waskofu wako tunawe. Kwamba wewe huwezi kuwa askofu muongo, unamsingizia mtoto wa watu.
Mzinifu.
Mtoto wa watu unamsingizia ndio nini na mzinifu, kwani uongo?
Mzinifu. Sio muongo. Sio muongo.
Tapeli yule, tapeli muongo tu. Wewe unamsingizia mtoto wa rais uongo, unajiita askofu.
Jamani, mtukome na tena mkomae kama mkome kumchafua kiongozi wetu wa nchi, kumchafua mtoto wa rais wetu Abduli. Tuachieni sisi wa Tanzania, msije mkamvuruga. Wanachokitafuta ni kile kile cha Ridhiwani, kumchafua Ridhiwani na baba yake.
Na babake.
Na sasa hivi wataanza kumchafua tena Ridhiwani. Si washaanza kumgusa baba mtu? Kaka yangu Ridhiwani Kikwete, kaka yangu Abduli, mtachafuliwa sana, wala msiwe na wasiwasi. Ni watu waliokosa hoja, kina nani? Kina Gwajima, Polepole, Mange Kimambi na genge lao wengine ambao wamelimwa kwenye ubunge. Mimi sina la ziada.
Asanteni sana, mumkome Abdul kipenzi cha Watanzania.
Ni sana cha Watanzania.
Asanteni sana.